Kauli hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu wa CHADEMA Tanzania Bara Benson Kigaila alipozungumza na viongozi wa chama hicho mkoani hapa kupitia kampeni ya chama hicho ijulikanayo kwa jina la Haki.
Tunataka katiba mpya ambayo itaweka haki katika mifumo ya uchaguzi, tuweze kuwa na tume huru ya uchaguzi. Leo tuna tume ya uchaguzi ambayo sheria ya uchaguzi ambayo tume hiyo inateuliwa ni sheria za mwaka 1985 wakati wa chama hiki. Katiba tulionayo ni ya mwaka 77 wakati wa chama hiki. Tunataka katiba mpya ambayo itatoa haki na uwanja sawa katika jukwaa la siasa. Katiba mpya sio nyenzo ya ushindi wa uchaguzi tu. Katiba mpya tunaitaka kwa mambo yafuatayo, na naomba mnisikilize. Jambo la kwanza, tunataka katiba mpya ili iweze kufafanua haki za kila mmoja wetu.
Malengo makuu ya operation hii ni kudai haki, kwa maana ya kuwashawishi wananchi kushirikiana nao kuweza kudai tupate katiba mpya na mifumo bora ya uchaguzi.
Sababu dhana kubwa ni kutafuta usawa wa kikatiba, usawa wa kisheria na kumtego wangu kwamba tu pia tunataka kila mmoja awe na namna kufanya shughuli katika nchi yake bila kubughudhiwa na mtu mwingine. Sio msingi ya sheria na ya katiba pia.
Hata hivyo, CHADEMA imezungumzia usajili wa wanachama wao kwa njia ya kidigitali.
Katika mchakato huu tunategemea kuwasajili wanachama wa CHADEMA kwa mfumo wetu wa kidijitali unaitwa CHADEMA Digital. Huu ambao utafanyika kwa kutumia mawakala wa chama ambao watakuwa wanaandikisha wanachama kule ngazi za chini kabisa, unategemea kufanyika sasa nchi nzima, lakini tumeanza na pilot project ambayo tunafanya kwenye majimbo 10 hapa Tanzania, Tanzania bara na visiwani.
Jambo la pili, sisi kama chama ni kuhakikisha tunafikia makundi yote ya kijamii, kuzungumza nao, kuwaunganisha pamoja ili tuweze pamoja na wao kushirikiana katika kuhakikisha tunasimama pamoja kwenye mapambano ya kudai haki.
Ukiwa na uhakika wa miliki ya ardhi yako, utalima, utajenga, utapanga, utajua kwamba una mahali pako, na ukienda kwenye vyombo vya fedha unaweza ukapata mkopo ukajenga maisha yako. Haki yetu ya kumiliki ardhi lazima isemwe kwenye katiba.
Kutoka mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.